Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ndio pale ambapo pana mambo ya Gaming Act yanayohusiana na mambo ya bahati hizi nasibu. Mimi nilichotaka hapa ni kwamba haya makampuni kuingiza kifungu mara tu baada ya subclause 2 kwamba notwithstanding the provision of subclause 1, it is hereby prohibited to communication companies to subscribe their customers automatically to the gaming activities after they have recharged airtime. Kwa hiyo kwamba hii mtindo wa kutumia ku recharging halafu mteja akaingizwa moja kwa moja kwenye bahati nasibu kuna tofautiana na imani za watu. Kwa hiyo bahati nasibu ziwe mbali, anayetaka kucheza bahati nasibu acheze bahati nasibu, na kuchaji simu yako isiingize na mambo ya bahati nasibu. Kwa hivyo hapa makampuni ya simu yatofautishwe, yawe na sheria ya kutofautisha mambo hayo. Hivi sasa mtindo wanaoendelea nao unawakwaza watu wengine. Nashukuru.
Mwanasheria au waziri wa mwanasheria mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tutakumbuka, Profesa Mheshimiwa Waziri Mbarawa alipokuwa akichangia alieleza kwamba Jumatatu inshallah tuna miswada inakuja, Electronic Transactions Bill na Cyber Crimes Control Bill. Hapa ndipo mahala pake, na kama unakapoona katika skimu nzima ya sheria hii, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, huoni hata sehemu moja neno Telecommunications Company limetumika. Sasa kwenye sheria hiyo sasa ndio tutayaweka yale, na kweli kama anavyosema yanauzi kwenye simu zetu, wanaleta message, wanatuchaji hata hatujazihitaji. Kwa hiyo naomba kushauri Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ya ibada hivi kama jinsi ilivyo kwenye sheria hii ibaki hivi, na mapendekezo ya Mheshimiwa Mnyaa yatazingatiwa kwenye hizo sheria inazokuja. Naomba kushauri Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Injinia Mnyaa. Injinia Mnyaa.
Kwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali ameshakiri katika kamati yako hii maalum ya kamati ya bunge zima au bunge hili, kwa hivyo mimi sina tatizo ikiwa sheria hii italetwa na mambo haya ya stop sasa. Kwa hivyo sina tatizo kwamba serikali imesha jicommit, wataileta, wataingiza katika sheria inayokuja. Fine, thank you, sina tatizo.
Na wewe uwe macho siku hiyo sheria ikija.